Tuko nalo tukiwa la kichwa kinachosema terminating stubborn problem, terminating stubborn problem, kukomesha matatizo ya ukaidi. Tuangalia moja kwa moja kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Mtumishi Mungu nipeleke pale kwa haraka haraka.
Biblia inasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Inasemaje? Ndiyo.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Ndiyo. Ehe.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Ehe. Ndiyo.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ndiyo.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho.
Ndiyo. Mstari wa 7.
Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa.
Bwana yake. Ndiyo.
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Akarudi anaona. Mstari wa 8.
Basi jirani zake na wale waliomwona zamani huwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Ndiyo. Ehe. Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye.
Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye.
Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye.
Ye mwenyewe alisema mimi ndiye. Anzerudia tena mstari wa 8, mtumishi.
Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji
Walimuona zamani kwamba ni mwombaji, wakasemaje?
wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Mbona huyu ni kama yule aliyekuwa ameketi akiomba.
Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye.
Watu wengine wakasema huyu ndiye. Wengine akasemaje? La, lakini amefanana naye.
Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye.
Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa tena. Wapendwa, kuna kitu ambacho nataka tujifunze, ya kwamba matatizo huwa hayafanani. Matatizo huwa hayafanani. Kuna baadhi ya matatizo ambayo mimi naita ni matatizo ya ukaidi, huwa hayafanani. Hauwezi ukalinganisha tatizo la mafua la mtu ambaye ana tatizo la uvimbe au ana tatizo la kansa. Haya matatizo hayafanani. Au ukalinganisha, sauti imeweka vizuri vibaya, weka jinsi ilivyokuwa mwanzoni. Au labda kuna mtu mwingine ana tatizo la fungus kwenye miguu, huwezi ukalinganisha na tatizo la huyu mtu ambaye tangu kuzaliwa kwake alikuwa ni kipofu. Huwezi ukalinganisha matatizo mawili. Au ukasema kwamba ukalinganisha mtu ambaye ana tatizo la kikohozi la mtu ambaye sawa na mtu ambaye tulikuwa tunamwombea hapa Jumatano, mchungaji, ambaye figo zimefeli, bandama imefeli, ini lake limefeli, vitu vitatu kwa mkupuo vimefeli kwenye mwili wake. Huwezi ukalinganisha hilo tatizo na mtu ambaye ana kikohozi. Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 19, Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa pamoja na Yuda. Alipokuwa pamoja na Yuda, Yuda akaenda milimani akafukuza watu kutoka mlimani, lakini akashindwa kuwafukuza watu waliokuwa wamekaa bondeni. Mungu alikuwa pamoja na Yuda. Mstari wa 19, Waamuzi 1. Mungu alikuwa na Yuda. Yuda akafukuza watu waliokaa mlimani, lakini akashindwa kuwafukuza watu waliokuwa wamekaa bondeni.
Kwa nini? Biblia inasema ni kwa sababu wale watu walikuwa wamekaa bondeni walikuwa na magari ya chuma. Kwa maana mimi hapa kuna baadhi ya matatizo naita matatizo ya chuma, maana ni tofauti na matatizo mengine. Haya ni matatizo ya chuma. Unaweza ukawa umeomba, unaweza ukawa umefunga, unaweza ukawa umepanda mbegu zako, umetoa sadaka zako, lakini bado tatizo limesimama kama mlima mbele yako, bado limesimama. Unatoka kwenye maombi, unadhani hali imekuwa shwari, lakini unaporudi unakuta kwamba lile jambo liko vile vile. Hili ni tatizo la ukaidi. Lakini hata kama kuna tatizo la ukaidi, wapendwa, tunayo imani ya ukaidi. Haleluya! Kama kuna tatizo la ukaidi, basi pia kuna imani ya ukaidi ya kusababisha kila mlima uweze kushuka, kila mlima uweze kushuka. Isaya 40 mstari wa 4 unasema hivi ya kwamba kila bonde litasawazishwa na kila mlima utashushwa. Kabla sijaendelea, wapendwa, nimekuja kuwatangazia ya kwamba kila mlima mbele ya macho yako utashushwa katika jina la Yesu. Rudia tena, kabla sijaendelea, nimekuja kuwatangazia kila mlima mbele zako utashushwa kwa jina la Yesu. Kila tatizo la ukaidi litashushwa kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninatangaza Jumapili ya leo kila tatizo la ukaidi, kila tatizo la ukaidi, kila mlima uliosimama mbele ya maisha yangu, natangaza Jumapili ya leo, natangaza Jumapili ya leo, kila mlima utashushwa, kila bonde litasawazishwa.
Ninatangaza Jumapili ya leo ya kwamba kila tatizo la ukaidi, kila tatizo la ukaidi, kila mlima uliosimama mbele ya maisha yangu, natangaza Jumapili ya leo, natangaza Jumapili ya leo, kila mlima utashushwa, kila bonde litasawazishwa. Natangaza Jumapili ya leo, kila bonde mbele ya maisha yangu nalisawazisha, na kila mlima mbele ya maisha yangu linaushusha.
Tangaza Jumapili ya leo, kila bonde mbele ya maisha yangu
Kila mlima shusha kwa jina la Yesu, na ushusha kwa jina la Yesu, na ushusha kwa jina la Yesu, na ushusha kwa jina la Yesu. Omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja. Kila mlima machoni pangu, kila mlima, kila namna, rekatakarataladosa lerakatalakrate lesokarata rayasakarakate leproskatalata kamarakatalakratea lerosatalata layakamamasantalafa rekaratalatisa lerosalata. Inua mikono yako juu, shusha kwa jina la Yesu. Kila mlima machoni pangu, shuka kwa jina la Yesu. Kila mlima machoni pangu, shusha kwa jina la Yesu. Umeomba na kufunga, lakini bado iko hali vile vile. Kwa maana tuko mahali hapa Jumapili ya leo, Bwana ametuleta mahali hapa kwa ajili ya kushusha kila mlima machoni pako. Jambo lolote la ukaidi lahitaji imani ya ukaidi. Niliwaambia Ijumaa jana, Jumamosi, ya kwamba wakati mwingine unahitaji kuwa katili juu ya adui zako. Nimekuja kutangaza mlima wote machoni pako leo tunaushusha kwa jina la Yesu. Mabonde tunayasawazisha, milima tunaishusha, mabonde tunayasawazisha, milima tunaishusha, mabonde tunayasawazisha. Tarasakataya lerosakatalakrata lerasakataya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. In Jesus name. Piga Bwana Yesu makofi. Jumamosi nilikuwa nawaambia kanisa letu tunaamini katika kitu kimoja, na hii ndio imani yetu. Ushindi wetu upo kwenye maombi tu, hatunaga shortcut nyingine. Kwa hivyo ukija kwenye ile kanisa uje ukiwa umejiandaa kwa ajili ya kuomba. Amen. Uje ukiwa umejiandaa kwa ajili ya kuomba. Na kuna baadhi ya maombi lazima wewe mwenyewe uhusishwe na uombe mwenyewe ukija katika kinywa. Amen.
Bwana apewe sifa. Katika andiko ambalo tumesoma, nataka tuangalie pointi mbili muhimu sana. Pointi ya kwanza kwa wale wanaoandika ni maisha yasiyo kamili. Maisha yasiyo kamili. Mtu huyu wapendwa, alizaliwa akiwa kipofu. Tangu kuzaliwa kwake alikuwa kipofu. Na unapokuwa na matatizo kama haya, tatizo linalokusumbua kwa muda mrefu, mara nyingi unakuwa ndani yako na maswali mengi. Unaanza kujiuliza, nilimkosea nani? Nani yuko nyuma yangu? Ni nini nilichomkosea Mungu mpaka hili limenipata? Hiyo ni kawaida kwa matatizo kama haya. Lakini Biblia inasema mtu huyu alizaliwa akiwa kipofu. Hii ndio faraja anayoipata. Kwa mtu huyu alizaliwa akiwa kipofu, lakini hakuja kufa akiwa kipofu. Haleluya. Alizaliwa kipofu, yes, lakini mwisho wake hakumalizia akiwa kipofu. Ndipo ninapojua ya kwamba hata kama nina hali kama hii, mwisho wangu hautakuwa kama huu nilionao. Haleluya. Why? Kwa sababu ni hii, Mungu ninayemwamini mimi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 44 mstari wa 6, Biblia inasema yeye ni mwanzo na tena ni mwisho. Isaya 48 mstari wa 12, Biblia inasema yeye ni mwanzo na tena ni mwisho. Ufunuo sura 21 mstari ule wa 6, Biblia inasema yeye ni Alfa na tena ni Omega. Ufunuo sura 22 mstari wa 13, Biblia inasema mimi ni mwanzo na tena mwisho, wa kwanza na tena mwisho, Alfa na Omega. Waebrania 12 mstari wa 2, Biblia inasema ya kwamba mimi ndiye mwanzilishi wa imani na ndiye nitakayekamilisha. Kwa hivyo tunaamini Mungu ambaye ndiye mwanzo na tena ni mwisho. Shetani hana lolote la kumalizia. Shetani hana lolote la kumalizia juu yako. Hautamaliza jinsi ulivyo. Hiyo hali ni muda tu, wewe utakuwa ni mtu mwingine. Hata kama una hali mbaya namna gani, lakini nimekuja kukwambia hautamaliza jinsi ulivyo. Hiyo hali haitadumu juu yako. Ulizaliwa ukiwa maskini, lakini utamaliza ukiwa maskini. Hautazikwa ukiwa maskini. Ulizaliwa hauna nyumba yoyote, lakini hautazikwa ukiwa hauna chochote. Nimekuja kubadilisha maisha yenu, nimekuja kuwatangazia hali ulionayo hautakufa nayo katika jina la Yesu Kristo. Ugonjwa ulionao hautakuwa katika jina la Yesu. Tatizo ulilonalo, ila tatizo halitakuwa katika jina la Yesu. Latangaza baraka juu yako, latangaza ushindi juu yako, latangaza badiliko juu yako. Mambo yako yanabadilika, hali ya hewa inabadilika, mazingira yako yanabadilika, uchumi wako unabadilika. Natangaza kwa jina la Yesu, afya iko juu yako, afya iko juu yako, utajiri uko juu yako kwa jina la Yesu. Haha. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Hii hali nilionayo, hii hali nilionayo inabadilika. Hii hali nilionayo inabadilika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huu sio mwisho wangu, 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 huu sio mwisho wangu. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena. This is not my end. I can declare by the power. It is not your end. Huu sio mwisho wako. Linakataa katika jina la Yesu. Linakataa kwa jina la Yesu. Hali mbaya ulionayo kiuchumi, huu sio mwisho wako.
Mbingu za mbingu zisikie, acha kila milele asikie. Sitaisha hivi nilivyo, mimi ni wa tofauti. Mambo yangu yanabadilika, mambo yangu yanabadilika, mambo yangu yanabadilika, mambo yangu yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. My God, my God. Wapendwa nisikilize, maisha ulionayo ni kitambo kifupi tu, ni temporal, ni ya muda mfupi. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Auria tena, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Kama nilikuwa na ugonjwa fulani, sitakufa nao, labda mwingine utokee. Bwana apewe sifa. Dada mmoja tulikuwa tunamwombea hapa Jumatano na kina baba, na tulipiga pawa kama hata kama bandama imefeli, mbinguni kuna store ya bandama mpya, kuna store ya ini mpya, kuna store ya mapafu mapya. Haleluya. Ndugu amekupiga teke, nenda kafie kwenu, utarudi na ushuhuda, utarudi na ushuhuda, utarudi na ushuhuda. Kwa kuwa umekimbilia madhabahuni, umekimbilia mahali salama. Hapa kuna agano la mwaka 2023. Hafi mtu kwenye hii madhabahu. Hafi mtu kwenye hii madhabahu. Hafi mtu kwenye madhabahu. Hata kama yeyote amekuja hapa, roho inataka kukata roho, ataondoka imefufuka. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Labda tu, lakini nishakwambia upende usipende, haufi. Haleluya. Hata kama unatembea na cheti unaomba kufa, labda uhame kanisa, lakini hapa hatuna mpango wa kuzika. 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 Hata mimba changa hatuna mpango wa kuzika mimba changa. Mtoto wa Ezekiel mke wake amejifungua. Pigeni basi Bwana Yesu makofi. Haleluya. Jana, si ndio maapostoli? Jana pale Njiro pale. Jana hata kichanga kinaishi hapa. Hakiruhusiwi kuchomoka. Labda hiyo mimba uipeleke kwingine, lakini hapa haitoki. Hapa haitoki. Bwana apewe sifa. Pigeni Bwana Yesu makofi. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Misingi ya asili zetu. Misingi ya asili zetu. Huyu mtu alikuwa ni kipofu tangia kuzaliwa kwake. Lakini kuna kitu ambacho nataka tujifunze hapa, ya kwamba tatizo lolote kubwa linapokupata, nataka mara nyingi uwe unaangalia upande wa ndugu zako. Jaribu kuangalia katika ukoo wako. Tatizo kubwa linapokupata, jaribu kuangalia na ndugu zako wengine. Jaribu kuangalia ndugu zako wengine. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 38. Unajua ndio maana hata unapokuwa umeumwa, ukienda hospitali wanakuuliza hivi, hivi huu ugonjwa kuna ndugu yako mwingine ambaye ana tatizo sawa na hili? Wao wanakuuliza kama una kisukari, je, kuna ndugu yako mwingine ambaye ana tatizo la kisukari? Maana unajua vitu vingine unaweza kuwa na tatizo lakini lipo ndani pia ya familia yenu. Na Biblia inasema ya kwamba kuna roho ya premature ambayo ya kifo cha premature ambacho kilikuwa kinaitesa familia ya mzee Yuda. Tatizo lilimtesa kwa muda mrefu sana.
Ukianza kusoma sura 38 unaanza kujifunza vitu vifuatavyo, ya kwamba Yuda alizaa mtoto wa kwanza akamwita Eri. Alipomwita Eri, Biblia inasema ya kwamba Eri akafa. Alioa mwanamke lakini akafa, lakini alikufa kabla hata hawajazaa mtoto. Eri akafa, wakamzika. Akazaa mtoto wa pili anaitwa Onani. Onani naye akafa, alikufa hata kabla hajaoa. Hii ni roho ya kifo cha premature. Unaweza kuangalia baadhi ya familia ukakuta kwamba hakuna mtu mzima kwenye ukoo mzima, yaani wote wanakufa. Ukifikisha labda mtu mwenye umri mkubwa sana na miaka 50, amesogea sana miaka 60, lakini kuanzia miaka 60 kwenda juu wote wanapukutika. Hii ni roho ambayo unaikuta ipo ndani ya familia, na ilitesa familia ya mzee Yuda. Amezaa mtoto wa kwanza amekufa premature, akazaa mtoto wa pili Onani akafa premature. Baadaye akaja tena mke wake mwenyewe akafa katika umri mdogo sana, akaondoka. Laana ilikwambia kwamba ukifikisha miaka 60 umezeeka, miaka 70 umezeeka. Katika jina la Yesu, nasivunja katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu. Natangaza kwa neno la Bwana, Natangaza kwa neno la Bwana, Roho yoyote iliyoua ndugu zangu, mimi haitaniua kwa jina la Yesu.
Natangaza kwa neno la Bwana. Natangaza kwa neno la Bwana. Roho yoyote iliyoua ndugu zangu, mimi haitaniua
Haitaua watoto wangu kwa jina la Yesu.
Haitaua
Natangaza roho yoyote iliyozuia ndugu zangu wasifike mbali, natangaza haitanizuia kwa damu ya Yesu. Nasimama kama kuhani wa Bwana Jumapili ya leo, natangaza kila madhabahu pasuka, madhabahu pasuka, madhabahu pasuka, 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 tena, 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 tena. Rakatakaya, lesakata, rakataraka, lekeseketea, rasakatarata, lerasakatea, rakatakarakea, lesakarakea, pakna, sarataresa, lerosakata, taraskatatia, kwa moto Yesu Kristo, pakna, in Jesus name. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, ndio mikono yako. Umekaa sana, naomba usimame. Inua tu mikono yako juu. Ukiwa kwenye mambo kama haya na ibada kama hii, sio unapenda kukaa sana. Tunakuwa tumetangaza vita, tunakuwa tumetangaza vita. Kama katika ukoo wenu watu wanakufa, unatakiwa usimame kuivunja hiyo madhabahu. Imagine katika ukoo mzima wa Yuda watu walikufa, kila mwaka ni kuzika, kila mwaka ni kuzika. Ukija katika ukoo wa Ruben pia watu walikuwa wanakufa, watu walikuwa wanakufa, kila mwaka ni kuzika, kila mwaka ni kuzika. Ukiwa na tatizo kubwa, jaribu kutizama katika upande wa ndugu zako wengine, jaribu kutazama katika upande wa mashangazi, Jaribu kutizama katika upande wa wajomba, jaribu kutizama katika upande wa kaka zako na dada zako. Usijiangalie wewe tu, lakini jaribu kupitisha macho. Angalia, angalia. Tubaka hata wataalamu pia madaktari wanalifahamu hilo. Ndio maana anaweza kukuuliza, je, hili tatizo liko kwa ndugu yako mwingine? Mpaka linafuata ukoo. Na huyu mtu alikuwa na tatizo la kutokuona tangu alipozaliwa. Kitu kilianzia ndani ya ukoo kikaja kikampata. Lakini habari njema ni hii, hata kama ulizaliwa na kile kitu, hautakufa nacho. Sio cha kwako, hutakufa nacho, hutamaliza nacho, hutamaliza nacho. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa sauti, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza ndani ya ukoo wangu, roho yoyote, roho yoyote iliyotesa ndugu zangu, wazazi wangu, nasimama kama masihi wa Bwana, natangaza yatosha, natangaza sasa yatosha, sasa yatosha.
Ndani ya ukoo wangu, roho yoyote, roho yoyote iliyotesa ndugu zangu,
Watu wangu hawatakufa, watu wangu hawataishia njiani. Yatosha, yatosha. Ninatangaza kila madhabahu za kwetu inasherekea, inasherekea madhabahu za kwetu inasherekea. Natangaza madhabahu, madhabahu, pasuka, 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 pasuka. Omba, pasua, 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 pasua.
Madhabahu, ninapasua kila madhabahu, ninapasua kila madhabahu, ninapasua kwa jina la Yesu, ninapasua kila madhabahu inayonishikilia, kila madhabahu inayonitesa, kila madhabahu ya familia, kila madhabahu ya ukoo, kila laana ninapasua kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inayosimama kama chanzo cha tatizo hili ninapasua, ninapasua hiyo madhabahu, ninapasua hiyo madhabahu, ninapasua hiyo madhabahu, ninapasua hiyo madhabahu, ninapasua kwa jina la Yesu, ninapasua madhabahu yao, ninapasua kwa damu ya Yesu, ninapasua kwa damu ya Yesu, ninapasua kwa jina la Yesu. Madhabahu pasuka, madhabahu pasuka, madhabahu pasuka, madhabahu pasuka.
Moto na damu ya Yesu Kristo yasendea kila madhabahu zoko na damu mizimu ya ukoo, laikamata ile madhabahu, laipiga na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Ile madhabahu inayodai, inadai damu za ndugu zangu, ile madhabahu inayodai, inadai majina ndugu zangu, lasimama kama mtu mmoja, lakamata hiyo madhabahu, piga, pasua. Omba, leo watu wanaomba, tembea, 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 tembea. Fire, fire everywhere. Kila mahali ni moto. Rate na moto Yesu, rate na moto Yesu Kristo. Safiri, nenda, nenda mpaka mahali ulikozaliwa, nenda mpaka kwenu, kamata, lipua, piga, lipua moto na damu Yesu. Karakataratai, lesokarata, rakatarataya, lesokata, power, pasuka, rate na moto Yesu, rate na moto Yesu, kani na moto Yesu, kai kwenye ukoo wenu wote na kufa ovyo, kwenye ukoo wenu hakuna mtu aliyesoma, watu wameishia form 4 au darasa la 7. Piga, vunja hiyo laana ya ukoo, vunja kwa jina la Yesu. Rata rata lekasakatea karaskata layasakarata lekarakataraposa mayasakarata. Break now, break now, break now, break now. Yes, break now. It's breaking. Break, break in Jesus' name. Weka mikono yako juu.
Ndani yangu nasikia bado hatujaomba, bado hatujaomba. Nataka kuomba kwa kumaanisha. Nasikia Roho Mtakatifu ananishuhudia bado kuna watu watafunguliwa, kuna watu watafunguliwa ndani ya ibada hii, watu watafunguliwa. Nguvu za Mungu zitakwenda mpaka nyumbani. Kama kuna mtu anayewatesa kwenye ukoo mzima, nguvu za Mungu zitampiga, ataanguka. Kama kuna aina yote uchawi, nguvu za Mungu zitapiga ile nguvu, itaanguka chini kama umeme, itaanguka kama umeme. Inua mikono yako kwa mara ya mwisho, inua mikono yako kwa mara ya mwisho, inua mikono yako juu kabisa. Sema, Bwana Yesu, nimeinua mikono yangu juu, peke yangu siwezi, bila msaada wako.
Bwana Yesu, nimeinua mikono yangu juu, peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako.
Naomba Bwana, naomba Bwana, naomba Bwana, ninapoanza kuomba, jeshi lako la malaika, jeshi la vita liende pamoja nami, liende pamoja nami, lisafiri pamoja nami mpaka mahali lilipozaliwa.
Naomba Bwana, naomba Bwana, naomba Bwana, napoanza kuomba, jeshi lako la malaika, jeshi la vita, liende pamoja nami, liende pamoja nami, lisafiri pamoja nami mpaka mahali nilipozaliwa.
Limesimama kutangaza mbele ya madhabahu yako ya kwamba kilichotesa ndugu zangu sasa yatosha, kilichotuhangaisha sasa yatosha.
Nimesimama kutangaza mbele ya madhabahu yako ya kwamba kilichotesa ndugu zangu sasa yatosha, kilichotuhangaisha sasa yatosha.
Nasimama kama Gideoni, nasafiri kwenye ulimwengu wa roho kwenda kukamata Maashera, madhabahu za ukoo kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Nasimama nasafiri kwenye ulimwengu wa roho kwenda kukamata Maashera, madhabahu
Wapendwa, nisikilize. Juzi nilikuwa naongea na mtumishi wa Bwana, amenifuata jana ofisini. Hiki kitu hakijali hata kama umeokoka, hata kama umeokoka, hata kama umeokoka, hata kama umeokoka. Mtumishi mmoja kwa pale juu, mwili mzima umevimba, umevimba, na huwa anasema madhabahuni kuhubiri, mwili mzima umevimba, amelala kitandani zaidi ya miezi 4. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu. Kama hujaamua, kuna nguvu wapendwa. Labda kama huna tatizo kwenye ukoo wenu, lakini kama lipo, you have to pray. Lazima uombe, lazima uombe. Mfano kama mie, babangu alinizaa alikufa na kisukari, babangu mkubwa alikufa na kisukari, babangu mwingine kafa na kisukari, wote watano wanne wamekufa na kisukari ndani ya miaka kama 5 6 hivi. Amebakia mmoja ambaye ndiye mchungaji, ambaye ni kitinda mimba katika upande wa bibi yangu. Na kilichomsaidia tu kwa sababu ameokoka na ni prayer warrior, anaomba, hicho ndicho kilichomsaidia, yuko hai mpaka anapoongea sasa. Lakini wengine wote kisukari kimepukutisha. So unapokuja mtoto kama mie, njoo kwa kaka zangu wenyewe wako hapo Morombo, wote kisukari, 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 kisukari. Mpaka mtoto kakangu mdogo juzi, jana nilikuwa napewa taarifa, ukimwona ni kijana mdogo kama Peter, lakini mwili wote umeisha, kitumbo kiko pale, kisukari, ameacha masomo, yuko mjini. Unapokuwa katika familia kama hii, ili kitu sikione kwa watoto wako, lazima niombe, lazima nivunje laana ambayo imetafuna baba zangu wote, limekuja upande wa kaka zangu wengine. Nimeona kangu mkubwa msibani, alikuwa ni diwani, sasa hivi kukutana naye utamhurumia. Nilienda juzi kwenye msiba mwezi wa 9 mwaka jana. My God, utalia. Katumbo kaka pale, alikuwa ni diwani, alikuwa na mwili, kitumbo kiko pale, mwili mzima amekuwa kama mtu mwenye HIV. Akaniambia, mdogo wangu, naomba uniombee, yamkini nitapona.
Naomba uniombee, yamkini nitapona. Unapoiona roho kama hii, lazima usimame, uombe, uvunje laana, uvunje madhabahu hiyo, ili isiendelee kudai watoto wako. Kwako haitapenya katika jina la Yesu. Kwako haitapenya katika jina la Yesu. Kwako haitapenya katika jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Linatangaza kila madhabahu za kwetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mizimu, kila roho, roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za kuharibu ndoa, latangaza roho za utasa, linatangaza hiyo roho ni moto, hiyo roho ni moto, hiyo roho ni moto, hiyo roho ni moto. Fire, fire, piga, fire, washa, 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 karakatarabosa, yakarakarabosa, yakarakate, rosakataya, karakarabosa, lekerekete, rakalarakalatea, kerosata, yakaraka, leteke mazapo, leteke izoro, izoro zinazofika ndani ya familia yako, kamata, teka, kamata, teka, piga, kamata, teka, piga, vunja, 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 tembea, tembea, kamata, kamata, piga, piga, vunja, bomoa, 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 fire, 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 roko raka baraya, karata lekeraka latosa, rakata latosa, lekerekete, raka raka raka, raka raka raka, raka raka, pendua, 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 rakata, lekeraka, rakalataya, karaskata, pendua, pendua, rakataya, lekeretea, rakarata, hiyo mapepo hiyo, piga, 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 piga. Nenda, nenda, safiri, nenda, nenda, prayer, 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 prayer. Nenda, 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 nenda. Omba, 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 omba. Usichoke, omba, usichoke, omba. Usichoke, omba, usichoke, omba. Endelea, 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 endelea.
Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, pokea moto, pokea moto. Kila laana, kila laana ya ukoo, kila roho ya ukoo, kila roho inayotesa, kila roho ya toe, kila roho ya familia, naita moto, naita moto, inavunja hiyo roho, inalipua hiyo roho, inateketeza hiyo roho, roho ya kurithi, roho ya kurithi, matatizo ya kurithi, matatizo ya ukaidi, matatizo ya kurithi, oh, shida za kurithi, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, magonjwa ya kurithi, hali ya kurithi, tabia za kurithi, naita moto, naita moto, kila chochote kibaya kilichopenya kwenye maisha yangu, kilichopenya kwenye nyumba ya mamangu, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, kilichopenya kwa ndugu zangu, naita moto, naita moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, kila hali, kila hali, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, fire, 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 kila tatizo, kila tatizo, pokea moto, pokea moto, pokea moto, teketea, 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 chomeka, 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 oh fire, oh fire, oh fire, oh fire, oh, leo ni moto, leo ni moto, leo ni moto, inapita kwenye ulimwengu wa roho, kila laana inayonitesa, kila laana inayotesa familia yangu, kila laana iliyopenya mpaka kwa watoto wangu, kila laana, kila laana, leo ni moto, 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 Moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Chomeka ungoa, chomeka ungoa, chomeka ungoa, chomeka ungoa, chomeka ungoa, chomeka ungoa. Kila hali ya kurithi toka kwa baba yangu, toka kwa mama yangu, leo naita moto, leo naita moto, leo naita moto, leo ninatuma moto, leo ninatuma moto, leo ninatuma moto, leo ninatuma moto, naita moto, naita moto, kila tatizo sugu, fire, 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 fire,
Halitasalia jiwe juu ya jiwe, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Nakamata mizimu iliyoko nyuma ya madhabahu, nakamata wachawi wanazunguka ukoo wenu mzima, kamata wachawi wanazunguka wenu mzima, wanaachilia mashambulizi, wengine wanakufa kwenye vifo vyenye utata, roho zingine zinachika, watu wanachika, lakini katika mambo ya utata, chochote ambacho ni cha utata, kamata hiyo roho, kamata wachawi wote, kamata, kamata, wamezunguka ukoo wenu mzima, ndugu zako wote maisha yameharibika, kila mmoja kuna mwenye afadhali. Kamata hiyo roho, kamata wachawi, funga, funga, kamata, funga, kumale kawele, nenda kamata, Gabrieli nenda, nenda Mikaeli, kamata, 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 funga, weka chini, kanyaga, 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 ua, ua, chinja, ua, kamata yote, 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 kamata, ua, ua, wafe, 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 fire, Jesus name. Shika mwenzako mikono. Mtumishi mtanisaidia kupita katikati. Saidieni kupita katikati. Watumishi. Kaeni wawili wawili, bora zaidi. Para baba sora dekarate pakaya dosadarate kesuratalapaya baba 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 baba. Sema kwa jina la Yesu, roho yoyote king'ang'anizi, roho yoyote king'ang'anizi, tatizo lolote linaloling'ang'ania kwa imani pamoja, imeandikwa, imeandikwa, wawili wetu mtakapoomba jambo lolote, Baba yetu aliye mbinguni atalifanya kwetu. Kwa imani hiyo tunasimama kinyume ya kila roho ya ukaidi inayoning'ang'ania isitake kuliacha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ife, hiyo roho ife, hiyo roho ife, hiyo roho naiua, naiua kwa moto, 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 iweke kati, choma, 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 rapa pa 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 pa, lekaseketekerete, lekarakata lakarata. Fire! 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 Puliza moto! Hiyo roho ife! Hiyo roho ife! Ife, ife, ife! Ife, ife!
la Yesu. Fire! Fire! Usichoke, usichoke. Tikisa ukoo wake mzima, tikisa mizimu yote, tikisa falme zote, tikisa kila roho, tikisa, tikisa, haribu, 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 haribu kila roho, haribu kila roho. Power! Na washa moto juu yako, hiyo roho iliyoko nyuma yako, hiyo roho ya kikanga kichawi, ilikuwa na moto Yesu Kristo. Umetupia roho gani? Ili kinachokutesa, ili kinachokutesa, roho ipi inayokutesa, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa. Toka, toka, toka! Yes, yes, toka! Moto Yesu Kristo, rete na moto Yesu. Yes. Wakati tunaomba, wakati tunaomba, una shida, una tatizo kubwa ambalo unaliona ndani kwa wako na unahitaji msaada wa kimungu. Ndani kwa wako unaliona tatizo, ndani kwa wako unaona tatizo, na ile tatizo limekupata wewe pia, kwa ndugu zako lipo, lakini pia limekuja limekukuta na wewe. Kama hujawekewa mkono na utumishi unaopita katikati, sogea mbele, sogea mbele. Una tatizo unaliona ndani kwa wako, na unaona tatizo hilo tayari lipo kwako. Kilichomsaidia Ruben ni pale alipokutana na Nabii Samuel, Musa. Na kama singelikutana na Musa, kizazi chake kingepotea chote. Shukuru Mungu ambaye alimwinua Musa. Papa paparakate karate larate pegedi salata lada rakati beata laratos. Mlete mama, mlete mama, mlete lebagade salada. Uko mbele hapa, unatakiwa uombe. Endelea kuomba, endelea kumsifu Mungu, endelea kuomba, endelea kumsifu Mungu. Nguvu za Mungu zitakugusa hapo ulipo, na kila nira itavunjika, kila teso litaondoka. Pastor Clara, naomba mje. Pastor Dani, pandisha huko juu pia. Baba tumje, taka tusaidie na kuombea hawa watu. Njoo tu mbele, sogea tu mje mbele. Paragade sakarataya. Mloko nyuma, nataka muendelee kuomba. Mloko nyuma, endelea kuomba, usikae. Apostle pia naomba uje, sogea mbele. Anza kuomba, endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa moto na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, Natangaza kwa moto wa Yesu kifungo cha aina yote, laana ya aina yote, teso la aina yote lililomfunga mtu huyu, lamuru liachie katika jina la Yesu. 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 Pokea mtoto huyo. Karekete soladaya makarakatelekerete saratelekerete sata lepekeseketea. Nona mikono nichoanza kuomba, omba, omba, omba. Si Bwana, si Bwana, si Bwana. Kataa, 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 kataa hiyo hali, kataa kwa jina la Yesu. Kataa katika jina la Yesu. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Kataa katika jina la Yesu. Kataa katika jina la Yesu. Pepo kwa moto na damu ya Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Moto Yesu Kristo, pepo toka. Nguvu za kiganga na kichawi toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Lina sakiza toka kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Ratena moto Yesu. Na washa moto juu yako. Pepo toka. Yes, roho za kiganga, roho za kichawi toka. Moto na damu Yesu. La vunja vunja lila juu yako. Toka kwa jina la Yesu. Hiyo roho inachomoka. Toka kwa jina la Yesu. Moto Yesu Kristo. Pepo toka. Moto Yesu. Come out. Toka. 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 Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kwa jina la Yesu naachilia moto juu yako, na muru vifungo vikatike, roho yote inayokutesa na muru yeyuka katika kata kwa jina la Yesu. Na washa moto Yesu, ratena moto Yesu Kristo, navunja vifungo juu yako, kamba zote za mauti, vifungo vya kila namna, vifungo vya ukoo, laana ya ukoo, laana ya ukoo, laana ya ukoo, yeyuka, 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 kila roho, kila mateso inang'oa juu yako, kata kwa jina la Yesu. Yes. Kata kwa jina la Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Pepo kata kwa jina la Yesu. Kata rata na moto Yesu. Yes. Kata hiyo laana na kufunga hiyo laana uko haya majini wachawi wanaokuzunguka wote wamekamatwa, wamekamatwa. Kata rata na moto Yesu. La mwili roho itoke, la mwili roho itoke. Haya makano yanavunjika, mifungo yote katika, katika haya moto Yesu, moto Yesu, moto, ita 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 fire, ita moto, ita moto, ita moto, fire, toka, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, lina zote zivunjike. Unaondoka, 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 unaondoka wewe, unaondoka, unamwacha. Endelea kuita moto, endelea kuita moto, ita moto, ita moto.
Power is broken out. Taken out. Taken out. Taken out. Take. Take. Every chain is broken out. Every chain is broken. Jesus' name. Katika jina la Yesu. Now, raka na moto Yesu, navunja vunja kila vifungo, kamba zote, kamba za laana, laana za mababu na mabibi, laana zinazokutesa, laana za ukoo, laana za ukoo, laana za ukoo, laana za ukoo, wachawi waliokuzunguka, roho walizokutupia, roho za kukataliwa, roho za maskini, hiyo roho iliyotupiwa, hiyo roho ya kukataliwa, naing'oa ndani yako, naing'oa ndani yako, inachomoka, chomoka, toka, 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 naing'oa, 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 toka, toka, raka na moto Yesu, Jesus name. Soshanataya lekabrasotoya zito legatanaba penso lekrate sandaratadarosa lekapakasokotoya. Let every chain be broken upon you. Kila nira zote zivunjike, kila laana zote zilizotoka upande wa kwenu, upande wa baba yako na upande wa mama yako, mateso kila namna yanakuandama kila mahali, mikosi na balaa ambayo kila saa inakuandama, roho zilizotuma ndani yako, roho unaotembea nayo, hiyo roho ya ukaidi, hiyo roho ya ukaidi, hiyo roho unaoshika ukaidi, ling'oa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya ukaidi, hiyo roho ya giza, hiyo iliyojificha kwa muda mrefu, hiyo madhabahu iliyokufunga, hiyo madhabahu iliyofunga hatima yako, nakuja na nyundo ya neno la Bwana, nakuja na nyundo ambayo ni neno la Bwana, napiga hiyo madhabahu, napiga hiyo roho, napiga hiyo madhabahu za kwenu, piga, toka, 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 naivunja roho hiyo, inachomoka hiyo roho, itoke ndani yako, naitoa leo, naitoa leo, toka, naing'oa katika jina la Yesu, naing'oa katika jina la Yesu, piga toka, piga toka, piga toka, naifata, naenda kwenu nyumbani, naenda kijijini kwenu, nakamata wachawi, nawakamata, ninawakamata hao, nakamata waganga, nakamata wachawi, hiyo roho ya kufika, hiyo roho ya kutumia, iondoke, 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 iondoke. Aya, toka, toka, toka. Yes, unaondoka, unatoka, unatoka, unatoka. Lelo likotoka, lelo likotoka, lelo likotoka. Piga kelele, rudi, piga kelele. Wewe ni roho ya ukaidi, wewe ni roho ya ukaidi. Umemfunga muda mrefu, umemfunga muda mrefu, umekamatwa, umekamatwa, umekamatwa na kumoa ndani yake. Toka, toka, yes, toka, yes, toka, yes, toka, toka, yes, toka, Yes. Kaka. Yes. Piga na moto Yesu. Piga na moto Yesu. Na kulipua na moto Yesu. Na kulipua na moto Yesu. Na mru teketea. Teketea. Chomeka. Chomeka ungua. Chomeka ungua. Power. Jesus.
Wewe madhabahu uliyokamata nafsi ya huyu binti, wewe madhabahu uliyokamata nafsi, wewe uliyokamata nafsi, ewe madhabahu, ninasema na wewe madhabahu, achia nafsi, achia.
Power. Arasaka.